Tunaendelea tulipoishia. Anaendelea Mheshimiwa Lissu anasema tuna haki ya kutembelewa waheshimiwa majaji. Kuna masharti kwenye hiyo kanuni ikiwemo sharti la kutembelewa na mfungwa mwenzako. Sharti lingine ni askari magereza wakuone na kukusikiliza, ila kwa mawakili kanuni haisemi hivyo. Waheshimiwa majaji, tangu tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2025 mpaka tarehe 12 mwezi wa 11 2025 nilikuwa natembelewa bila tatizo na ndugu, familia, marafiki na mimi mwenyekiti wa Chadema Taifa, walikuwa wananitembelea wana Chadema Tanzania nzima. Niliitwa kwa bwana jela nikaambiwa ni marufuku kwa viongozi na wanachadema kukutembelea gerezani. Chadema ni chama halali na sio kosa kwa wanachadema na viongozi wenzangu kunitembelea, lakini kuanzia tarehe 12 mwezi wa 11 2025 hawajaruhusiwa. Maafisa magereza ni maafisa wa umma, so yale magereza si mali zao binafsi. Hawana mamlaka ya kubagua nani aje gerezani nani asije. Katiba inasema usibague watu kwa mtizamo wao wa kisiasa, dini au kabila, na hili vile vile naomba niwaelezee mlifahamu kuhusu violation ya haki ya mfungwa kutembelewa. Waheshimiwa majaji, sasa naomba swali langu la tatu niliseme linahusu uendeshaji wa kesi hii, na naomba niweke wazi kuwa siwalaumu kwa chochote nitakachosema hapa, na hiki nitakachosema siwalaumu mawakili wa serikali na nyie majaji. Haki zangu zimekiukwa, sio kwa kosa lenu wala la mawakili wa serikali. Waheshimiwa majaji, leo ni siku ya 307 tangu niweke mahabusu, miezi 10 wiki 44 niko mahabusu. Waheshimiwa majaji, katika siku zote hizi kesi hii imesikilizwa kwa siku 14 tu na leo ni siku ya 15. Kesi hii inasikilizwa katika siku 307. Kuna siku 88 ambazo kesi haijasikilizwa kabisa. Niko gerezani, hakuna kinachoendelea. Haki iliyocheleweshwa ni haki iliyokiukwa. Justice delayed is justice denied. Na katiba yetu inaeleza mahakama ziendeshwe mashauri kwa namna ambavyo haitacheleweshwa haki. Ibara ya 147 ya katiba inasema kifungu cha 5 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kinasema mashauri yaendeshwe kwa haraka. Tatizo lipo kwenye utaratibu wa session, ndio tatizo, na hilo ni tatizo linaloamua kesi iendeshwe kwa njia ya session. Naomba niwasomee kinachosemwa na Tume ya Haki Jinai kuhusu kuendesha mashauri ya jinai kwenye ripoti ya Julai 2023 ukurasa wa 17 na 18 unasema kuhusu vikao vya Mahakama Kuu, High Court Session. Tume inasema uendeshaji wa mashauri kwa njia ya vikao huchelewesha mashauri hayo. Kati ya mashauri 2000, mashauri 700 tu ndio yanasikilizwa pekee kwa mtindo wa session. Hivyo basi, uendeshaji wa kesi kwa kutumia session unaamuliwa na jaji mkuu. Zikiisha siku tunasubiri aseme tena. Ndio maana zimepita siku 88 bila kesi hii kuendelea hadi atakapopanga tena huyo jaji mkuu. Ucheleweshaji huu sio kosa lenu wala mawakili wa serikali, ni kosa la utaratibu tulionao. Je, huu utaratibu wa session uko wapi kwenye CPA ambayo ni sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai? Leo hapa High Court Dar es Salaam kuna majaji wa kutosha, lakini hii kesi yangu isikilizwe, lazima jaji atoke Songea, mwingine Mtwara, sijui, na lazima walipwe usafiri, chakula na kila kitu. Usipowalipa kesi haiendelee, na mimi mtuhumiwa nateseka huko jela. Walishindwa nini kuwapangia majaji wa hapa ili kesi isikilizwe kila siku? Zamani majaji walikuwa wachache sana, lakini siku hizi kila mkoa kuna majaji. Nashangaa mambo haya kwa utaratibu huu sasa. Jaji anasema soma kifungu cha 185 na anakisoma hapa, kinasema mahakama ina mamlaka ya kuconduct sittings. Mheshimiwa Lissu anasema kuna tofauti kati ya settings na session. Kwa hiyo kwenye hili ni tofauti na kuconduct settings. Mahakama kuu zote zinakaa kusikiliza kesi hizo, ni settings zote. Mimi nasema utaratibu wa session ni mbaya zaidi kwa kesi kama hii ya uhaini. Jaji ameleta kifungu namna Lissu alivyolitafsiri, ameishia kusema hebu tuendelee basi mshtakiwa.